Tabora, karibu Toronto.
Vyoo sio vizuri kwa afya yetu sisi watoto wa kike.
Changamoto nyingine ni maji.
Rosemary Masanja na Victoria Yusufu ni miongoni mwa wanafunzi wanamuomba kutatua changamoto zao sanjari na kuweka uzio.
Vyoo sio vizuri kwa afya yetu sisi watoto wa kike. Changamoto nyingine ni tulikuwa tunahitaji uzio kwa ajili ya ulinzi wetu hapa hosteli.
Changamoto nyingine ambayo alisahau kuisema mwenzangu, maji tunasumbuka sana kwa sababu sisi ni watoto wa kike tunahitaji maji mengi. Saa nyingine ili bomba ambayo tuliowekewa hapa linatoa maji kidogo, au saa nyingine hayatoi kabisa. Tunachukua hatua ya kwenda mbali sana kufuata maji.
Moshi Kasimu ni mwalimu mlezi wa wanafunzi wa kike na mkuu wa shule Shedrack Nkana wanakiri changamoto ni kubwa kutokana na kuwepo kwa zaidi ya wanafunzi 700 na kubainisha kupokea zaidi ya milioni 80 kutoka serikalini ili kukamilisha miradi mitatu ya shule hii.
Inamwathiri kisaikolojia kwa sababu matundu yenyewe ni machache na yanatumika kwa ajili ya watoto wanaotoka day na wanaokaa hapa bweni, na pia hatuna eneo ambalo tunachomea taulo za kike kwa ajili ya watoto wa kike.
Vyoo kwa shule yangu ni tatizo kubwa, niseme havitoshi. Nina wanafunzi 778. Kwa ukienda wakati wa break unakuta watoto wamepanga foleni. Tunashukuru serikali imetuletea miradi mitatu kwa sasa hivi. Jumla ya pesa zote hapo zitakuwa ni milioni 83,200,000. Sasa tunaenda kutatua tatizo hilo.
Na hapa mbunge Seif Gulamali anawatoa hofu wanafunzi hawa.
Tunaishukuru serikali imetupatia fedha milioni 13 na sasa tumekuja kukagua ujenzi wa matundu hayo ya vyoo ambao mawili watajengewa walimu na matundu 10 tumeamua tujenge kwa ajili ya watoto wa kiume, lakini pia matundu 16 tunajenga ya watoto wa kike peke yao, ambapo tutaweza kupunguza shida ya kero ya matundu ya vyoo kwa watoto wa kike. Lakini pia tutahakikisha shule hii tunaitafutia miundombinu ya ujenzi wa mabweni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wanaweza kupata muda wa kulala na kujisomea hapa shuleni. Shule ni kubwa na ni shule nzuri na ni shule ambayo imeshika nafasi ya pili kiwilaya katika kufaulisha watoto wengi.
Nkinga Sekondari ni miongoni mwa shule inayoongoza kielimu wilaya ya Igunga. Mbunge Gulamali anaahidi kuendelea kuwalipia ada wanafunzi watano watakaofaulu kuendelea na masomo mwakani shuleni hapa. Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.